Wana Yanga wenzangu, Dar es Salaam Yanga African. Jana nilitoa clip. Ile clip niliyoitoa jana imetoa majibu tena leo kwa mpira uliochezwa jana baina ya Simba na Coastal Union. Siku zote ukitaka kufanikiwa katika maisha yako, mvua inapopiga basi unatakiwa kabla ya kutoa lawama kokote, sijui fundi kanijengea vibaya nyumba, sijui nini, sijui jirani yangu kanitupia, sijui kitu gani kimetoboa bati. Acha kwanza, tafuta utafiti fanya utafiti kwa nini nyumba yako inavuja. Kumekuwa na maneno mengi mengi sana kuanzia jana baada ya mpira wa Simba na Coast kuisha. Wana Simba wamekuja juu sana, na kinachowauma wana Simba sana kwenye mpira wao wa jana ni hii kauli ambayo imetolewa na Ali Kamwe, afisa habari wa Dar es Salaam Young African. Kwanza turudie kumsikiliza Ali Kamwe. Alitoa kauli gani?
Na uhakika hawezi kushinda mechi tano mfululizo. Hii inaweza kugarantii kabisa, na utunze hii kama risiti. Kolo hawezi kushinda mechi tano mfululizo, kwa hiyo maana yake ata drop point.
Sasa kama tulivyosikia, Ali Kamwe ametoa hiyo kauli, lakini ana sababu zake za msingi kabisa kwa nini ametoa hiyo kauli, ambazo sababu hizo watu wengi wanazifahamu, hasa wale watu wa mpira wanazifahamu. Ali Kamwe yeye ni mtaalamu wa mpira, kwa hiyo anapozungumzia swala la mpira halizungumzii kwa njia nyingine zaidi ya kitaalamu. Atakuja kuzungumza yeye mwenyewe huko mbele, tutamsikia vizuri atakapofafanua kuweka utaalamu wake kwenye mpira, lakini wengi tunajua ni mtaalamu wa mpira, ni kocha mwenye leseni. Sasa hii kauli imewafanya wanasimba wengi wakurupuke, na kuna sababu za kukurupuka ambazo na mimi nitazizungumzia huko mbele ya klipu hii. Lakini kwanza, baada ya kusikiliza kauli ya Ali Kamwe, tusikilize sasa hii kauli ambayo nilishaitoa jana kwenye klipu na sasa nairudia tena. Inatoka Simba hii kauli.
Njoo, njoo nitoe kichwa changu.
Shabani, Shabani.
Sisi ndo Simba Sports Club.
Maneno mazito hayo.
Sisi ndo Simba Sports Club. Unaona nazungumza kiusahihi. Tumefanya kazi yetu, wameingia. Kazi imeanza kufanyika, tumeona mechi yao ya leo, tumeona mechi yao na Kagera, mtu na goli anakosa, na bado tunataka kufunga kabisa goli, mtu kwenye miguu minne anapiga nje. KMC mechi 4 na wao 4 KMC Complex. Kama watapata pointi 12, njoo, njoo nitoe kichwa changu.
Shabani, Shabani.
Sisi ndo Simba Sports Club.
Maneno mazito hayo.
Sisi ndo Simba Sports Club. Unaona nazungumza na akili timamu, sinywi pombe, sivuti bange, sili mirungi, sivuti sigara, na kunywa soda na juisi na maji.
Sasa mtazamaji wangu atajiuliza, jamaa anaongea hivi, kwa nini anaongea kwa kujiamini?
Najiamini.
Nimewakumbusha tena kama jana, mmeisikia hii kauli. Hii kauli imetoka kwa watu wa Simba tawi la Mpira Pesa hapa Dar es Salaam, maeneo ya Magomeni. Lakini hakuna mwanayanga yoyote amekurupuka kwenye vyombo vya habari akatoa macho, mishipa ya shingo ikamsimama, sijui tutaona, sijui nini, sijui nini. Hakuna. Nini sababu ya wanayanga kuiangalia hii klipu, kuiona hii klipu na kuiacha kama ilivyo? Kwa sababu wanayanga wanajiamini, au wanayanga tunajiamini, tuna timu nzuri, tuna timu kubwa ambayo kwa Tanzania kwa sasa hivi level yake hakuna mtu wa kuikaribia. Nilizungumza kwenye klipu ya jana, ukitaka kucheza na Yanga ufungwe goli ndogo, uiheshimu Yanga. Ukiheshimu Yanga basi utapata matokeo hayo. Sasa kabla sijaendelea kwenye klipu hii, tumsikilize Mtu anayejiita mchungaji ambaye ni mchungaji hana kanisa. Na ukitaka kujua kuna mchungaji wa hovyo Tanzania ni huyo aliyoko Simba. Msikilize sasa hapo anachokisema. Haeleweki anazungumza nini. Mara anazungumza ubovu wa timu yao, mara anazungumzia kuhusu Yanga kuingilia. Kwanza tumsikilize alafu tutamfafanua baadaye.
Kwa hiyo wana Simba wala sio na wasiwasi. Yanga Afrika atalipa hizi point.
Eh?
Mimi ndo nawaambia. Na hakuna siku mnao kusema mimi nikapoteza.
Atalipa kifupi.
Mimi atalipa tarehe 19. Nisikilizeni mimi ninapozungumza.
Dadavua.
Siku zote mchungaji akishasema kitu inakuwa hivyo hivyo. Hakuna kitu ambacho ukisema mimi nikapoteza. Mechi ya leo ninakwambia tarehe 19 Yanga atalipiza hizi mechi, hizi point. Na mtasema mchungaji alisema siku ile mechi na cost. Mimi kuna vitu naviangalia. Hii mechi ya leo, ngoja nikwambie. Kwanza hii mechi ya leo tumezungukwa sana.
Tumezungukwa?
Tumezungukwa sana wana Simba.
Kwa maana gani hapo?
Tuliambiwa sisi mechi ya tano hatutatoboa. Si unaelewa? Je, mechi ya tano tumetoboa? Hatukutoboa.
Ndio hiyo.
Kwa nini wanasema yale na yanatokea? Maana yake kuna kitu. Na hicho kitu dawa yake nishaijua kuanzia leo.
Ala.
Ya. Kwa hiyo swala hili halitajirudia tena. Tarehe 19 atakayelipa hizi pointi mbili tulizopoteza ni Yanga Afrika ndani ya Benjamin Mkapa. Maneno haya ya hifadhi na risiti wekeni. Tarehe 19 Yanga atarudisha hizi point tulizozipoteza siku ya leo. Na ninajua kwa nini leo tumepoteza hizi mechi, hizi pointi mbili.
Shida iko wapi mpaka Simba kupoteza?
Shida ni nini kuambia kiutaalamu. Nikiingia kiroho kuna kazi ilifanyika hapo.
Eh?
Ya. Nikienda ile kitaalamu, kitaaluma ni kama nilivyokuelezea mapungufu ambayo, lakini nikiingia kiroho kuna kazi ilifanyika hapo ambayo imetusababisha leo tupoteze point tatu. Kwa sababu hao watu walizungumza, walisema hivi, nyie mechi ya tano hamwezi kushinda. Mmeshinda sana sare, ndio tulichokiona hapo. Na sisi tunaenda kulifanyia kazi kuanzia leo. Na Mungu ni mkubwa, afadhali wameanzia mechi hii kuliko ingeanzia mechi na Yanga. Wameanzia sasa hivi wametustua. Tunajua ni wapi ambapo panavuja, ni wapi tunaenda kuziba. Kwa hiyo tarehe 19 sisi tunaenda kushinda mechi hiyo.
Lakini miongoni mwa kauli ambazo wamezungumza Ally Kamwe jana, wameibuka na ushindi wa magoli 4, wakasema kituo kinachofuata tutaongeza nyingine moja ili tuweze kuweka mzani sawa. Wana Simba hamuogopi, pengine labda ile moja inaweza ikawa kono la nyani.
Tuogope nini? Mbona tumeshinda 4, tumeshinda 3 na tumeshinda hapa hapa. Kwa hiyo yale maneno yake tunayozungumza, sisi narudia tena, Ally Kamwe au Yanga Afrika ndio watarudisha pointi zetu mbili tarehe 19. Maneno haya hifadhi na risitini kateni nikae mfukoni.
Jeuri hii mnaipata wapi wana Simba?
Mimi kama mimi
Mchungaji, unapata wapi jeuri kama hii?
kuna vitu navijua zaidi ya watu wengine havijui. Wewe unakumbuka mechi ya kwanza nilizunguka mara 7 hapo, wewe ulikuwepo. Mechi ya pili nikazunguka mara 3. Leo nilizunguka uwanja.
Sasa
Leo mpaka kuchelewa nimechelewa.
ulijiamini?
Sio kwamba nijiamini, nimetoka safarini. Nakwambia mechi zote ambazo nimeshinda hapa, wewe ulikuwepo. Nilizunguka uwanja mara ngapi? Mara 7 mechi ya kwanza. Mechi na nani nakumbuka? Mechi na wale jamaa wale wa nani? Tabora United. Umeona? Na wale jamaa vijana kutoka wapi?
Fountain Gate.
Fountain Gate. Ile mechi nilizunguka mara 3. Tulikutana pale. Uongo kweli? Mechi ya Benjamin Mkapa nimezunguka uwanja, sikuzunguka? Nimezunguka. Hii ya leo nimetoka safari na nimechelewa, na nilikuwa nasema Mungu wangu, kwa nini nimechelewa? Na kuja hapa mpira umeshaanza. Basi ikawa too late. Na mambo haya anayafanya mpira kabla hujafanya nini? Haujaanza.
Kwa hiyo kwa matokeo haya ya leo ulaumiwe wewe.
Simba anibebeshe mzigo mimi ndio nimechelewa. Ningewahi asingetokea matokeo kama yaliyotokea. Maana mara zote nimezunguka uwanja tumepata ushindi. Unajua watu wakiambia hivyo wanaona kama comedy. Comedy Mungu.
Nafikiri tayari tumemsikia huyu bwana. La nilishawahi kukurusha klipu K Mziwanda akimpokea Tandale, msemaji wa Vitalo, kwamba waweze kumsaidia warudishe goli 5 Yanga aondoke kwenye mashindano. Pamoja na hiyo klipu ilirushwa, lakini bado wanayanga waliendelea kukaa kimya kama vile hawajaiona. Lakini wenzetu Ally Kamwe kazungumza machache tu, wametoka shimoni walikokuwa, wamepanda juu na kuelezea nini wanachotaka kukifanya kuhusu Yanga. Nafikiri baada ya nyinyi wenyewe kumsikia huyu mchungaji feki ambaye hana kanisa, narudi kule kule kwenye klipu ya mwana Simba aliyesema sisi hatuwezi kupata pointi 12 kwa maana mechi yetu ya mwisho ilikuwa na Pamba, ndio tufungwe pale tusipate pointi 12. Wanayanga waliamua kukaa kimya na kuidharau ile, kwa sababu wanaamini Timu yao, tunaamini timu yetu iko vipi, inaendaje. Ndio maana hatukuweza kuzungumza chochote. Lakini hawa wenzetu wameshtushwa na kauli hii ya kwamba hawatashinda mechi ya tano, yani mfululizo mechi tano hawatashinda. Sisi tulioambiwa tutaishia point 10, hatutapata point 12, tulikaa kimya. Sasa kwanza wanasimba wenyewe hemu wapitie hizi kauli zao, wapate akili nini cha kufanya kuhusu timu yao. Vinginevyo aliyoyasema Ally Kamwe yatakuwa sawa. Yanga itatangaza ubingwa mapema mno, kwa sababu hawataki kutizama wapi panavuja, hawataki kutizama ukweli wa timu yao uko wapi. Wanachokimbilia wao ni Yanga, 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 Yanga. Sasa sisi tuwaache waendelee tu kusema Yanga, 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 lakini sisi tuendelee na mikakati yetu. Ila anachotaka kumweleza mchungaji feki ni kwamba yeye hana uwezo wa kuwashinda Yanga kwa hayo mambo ambayo yeye anayafikiria kichwani kwake. Kwanza ni mtoto mdogo, mdogo mno. Mpira kauingilia katikati hapa juzi. Mimi katika historia yangu ya mpira kuutambua Tanzania hii sijamuona mchungaji sehemu yote, nimekuja kumuona miaka miwili tu hii. Yeye alijisifu sana kwenye usajili kwamba ana wachezaji wawili kawatoa Kenya na watamsaidia kwenye timu na uongozi umekubali kuwasajili. Wako wapi wa wachezaji aliowatoa Kenya? Kutafuta kiki kwenye vyombo vya habari ili mtu uonekane kwamba na mimi nimo, haikusaidii kitu. Haikusaidii kitu, bali itafika mahali itakudhalilisha, kwa sababu unatoa kauli hazilingani kwanza na jina ulilojipa la kwamba wewe ni mchungaji, lakini halilingani na watu wenye akili kwamba wewe unaweza ukawashawishi kwa maneno hayo watu wakakukubalia, labda wanasimba wenzio. Umedhihirisha wazi kwamba umezunguka uwanja mara 7, mechi ya pili ulizunguka uwanja mara 3, sijui kuna mechi ulizunguka uwanja mara 1. Kumbe Simba kama Simba haichezi kama timu, bali inacheza kwa mzunguko wako wewe. Mpaka wewe ukizunguka ndio timu ya Simba iweze kushinda. Nafikiri hii kauli kwa watu wa mpira itakuwa ya kwanza duniani kuwashangaza watu wenye akili ya mpira. Wapumbavu wenzako wa Simba watakuunga mkono na watasema ni kweli, kwa sababu ndio system yenu. Kumbe hamchezi mpira mpaka mtu azunguke uwanja. Na unadhihirisha wazi kwa kauli yako kwamba hata wa media zilikuona wakati ukizunguka. Na jana imepatikana draw kwa sababu wewe hukuzunguka. Lakini ikitokea mipango ya Mungu wewe ukaumwa kabisa na usiweze kutoka nje, ina maana Simba inashuka daraja, kwa sababu wewe si ndio mzungukaji na hauji. Mimi nilifikiri utazungumzia timu yako ina mapungufu gani, mnatakiwa mrekebishe nini, muangalie ilikuwaje mkapata hiyo draw. Lakini kama akili yako inakutuma utazunguka, ukishamaliza kuzunguka ndio Simba ishinde, hapo hakuna timu. Wewe mwenyewe kama mchungaji na mwanachama wa Simba umeidhihirishia nchi ya Tanzania na dunia kote waliko kuangalia kwamba Simba haichezi bila wewe kuzunguka. Sasa niambie, utazunguka utachoka, shehe wangu, kwa sababu hayo mambo unayoyafikiria wewe sio wewe peke yako duniani. Wako watu wengi wenye kuyajua zaidi yako wewe. Wewe ni mtoto mdogo tu, wewe sio mchungaji. Sijawahi kusikia mchungaji anasherehesha uchawi. Oh, kwa sababu Biblia ilizungumza. Biblia imezungumza vitu vingi na imevikataza visifanyike, ikiwemo huo uchawi pamoja na kuzungumza. Sasa wewe kama mchungaji alafu unaidhinisha na unatoa ushuhuda mbele za watu kwamba ulishafanya na umefanya na jana ulichelewa kufanya. Kwa hiyo tunachukulia kuanzia leo kwamba Simba kweli inaendeshwa kiuchawi. Sasa tumsikilize Ally Kamwe, alitoa utabiri ule au alizungumza yale maneno kwamba Simba hafiki kwenye raundi ya 5 akishinda. Alikuwa na sababu zipi? Je, ni za kichawi au ni za kitaalamu?
Mimi kiukweli, mbali na kuwa afisa habari wa klabu ya Young Africans, mimi nina taaluma ya mpira. Ndio tofauti hii yangu mimi na wasemaji wengine wadogo wadogo.
Na nafikiri sasa Alwatan tukubaliane. Watu sasa wakome kunifananisha mimi na wasemaji wengine. Sio daraja langu. Mimi mpira nausemea na ujua vizuri na uelewa vizuri. Yaani niwaombe sasa Watanzania tafadhali sana. Mimi sifananishwi na mtoto mdogo yoyote. Level yangu ya kujua mpira iko mbali, iko juu mno. Naweza nikautazama mpira na nikakupa majibu ya kisayansi with confidence kabisa. Ndio maana toka nimeanza kazi sijawahi kudanganya. Sijawahi kuwa kama ndumila kuwili. Leo unasema hili, kesho unasema hili. Unasema hili, kesho hili. Nikinyooka nimenyooka kwa sababu nishafanya research yangu. Mimi niliwaangalia makolo fixture yao na ndo tofauti sisi management ya Young Africans, sisi watendaji wa chini tuna uwezo pia wa kufanya analysis ya timu yetu, kuijua timu yetu vizuri na kuwajua wapinzani. Mimi niliwaangalia wapinzani wetu vizuri kwenye fixture yao, nikawatazama vizuri. Nilikuwa nina uhakika 100% hawezi kutoboa kwenye mechi 5 za ligi. 100% hawezi kutoboa. Nilikuwa na confidence. Sasa
Nafikiri mmemsikia Ally Kamwe alichokizungumza ni kwamba yeye ni mtaalamu mwenye leseni C ya ukocha, lakini pia kabla hajaja Yanga Ally Kamwe alishakuwa na sifa yake kwamba ni mchambuzi bora wa mpira katika wachambuzi. Mchungaji, wewe ulishawahi kufanya kitu gani kuhusu mpira? Ulicheza wapi? Tupe historia yako hata kidogo. Uliwahi kuongoza mpira wapi? Tupe historia. Ila unajiingiza ingiza kwenye mpira wa sasa hivi upate umaarufu mjini, ukiweza kwenda kukopa pesa mahali ukopeshwe na hivi na hivi. Hayo yanaiharibu Simba. Kwa hiyo kwa kifupi tu mimi namalizia leo, wabaya wa Simba wako ndani ya Simba. Mwisho wangu kwa leo mimi ni huo tu.